Good news kwa Diamond Platnumz ambaye kwa hivi sasa yuko nchini Nigeria kusherekea harusi ya ndugu yake, rafiki yake Juma Jux kutoka nchini Tanzania. Wamewakilisha kinoma noma Tanzania na Diamond Platnumz anaiwakilisha vizuri sana na anapeperusha vizuri bendera ya Tanzania huko nchini Nigeria. Siku ya leo tuzo kubwa ambazo zinatokea huko nchini Nigeria, na hizi tuzo ni mahususi kwa ajili ya watu wa Nigeria, na mara nyingi kategori nyingi zina nominees ni watu wa Nigeria na wachache sana ni nje ya Nigeria. Diamond Platnumz ametuwakilisha vyema baada ya kutajwa kwenye kategori ya kushiriki ambayo ni Best East African Artist of the Year. Diamond Platnumz alitangazwa na kategori hiyo. Alikuwa na wasanii tofauti tofauti wa East Africa. Diamond Platnumz amejinyakulia tuzo hiyo akiwa nchini Nigeria. Instagram, kwenye Insta story ameandika, "Since I am here, can I get my trophy?" Anasema kwamba Diamond Platnumz kwa muda ambao bado yuko nchini Nigeria anaweza akapata trophy yake hiyo ya kutoka The Headies Award, ambapo ni tuzo kubwa sana huko nchini Nigeria. Diamond Platnumz wanavyotupa heshima kwenye harusi ya Jux na Jux anavyotupa heshima kwenye hii harusi ambayo inaendelea na kutake headline sehemu zote East Africa na Africa kwa ujumla. Diamond Platnumz ametuwakilisha vizuri zaidi kwa kupokea tuzo hiyo ya The Best East African Artist of the Year, ambazo ni tuzo zinazotolewa na The Headies Award. Ni moja kati ya tuzo kubwa huko nchini Nigeria. Kongole kwake Diamond Platnumz, kongole kwake Jux kwa kualika masuperstar na watu wakubwa kutoka nchini Tanzania, wameenda kutuwakilisha vyema. Diamond Platnumz anazidi kusherehekea vizuri harusi yake huko nchini Nigeria kwa kupokea tuzo yake kubwa kutoka huko nchini Nigeria. Hii GX Media, usisahau kufollow na ili uwe wa kwanza zaidi, tembelea ukurasa wetu wa YouTube na uweze kusubscribe ili uendelee kupata update nyingi on time zaidi.